Naam, karibu tena. Mhubiri Reinhard Bonnke maarufu kwa mahubiri yake ya Injili kote duniani yumo humu nchini. Rais Uhuru Kenyatta alijiunga na waumini kwenye mkutano wa maombi katika bustani ya Uhuru hapa Nairobi, alikoomba Wakenya msamaha kwa maovu yoyote yale ambayo huenda yupo anayehisi aliwahi kukwazwa naye.
Bustani ya Uhuru ilifurika waumini wa madhehebu ya Ukristo wakikusanyika hapa kumpokea mhubiri Reinhard Bonnke kutoka Ujerumani wakiwa na imani ya kupokea wokovu na uponyaji.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Rais Uhuru Kenyatta na makamu wake William Ruto walijumuika nao kwenye maombi yaliyoitwa ibada ya Jubilee kwenye serikali ya Jubilee. Mhubiri mwenyewe hata hivyo hakuwepo jioni hii na amepangiwa kuwepo kesho kwa maombi maalum.
Nobody, not even our very close friends, ever believed that Uhuru Kenyatta and William Ruto, with the kind of baggage that we have, that we would be anywhere near the leadership of our country. It takes God.
Kwa roho yangu mimi sina chuki na mtu yeyote. Kama kuna mtu mimi nimekosea, nasema naomba anisamehe, na kama kuna mtu ambaye mimi amenifanyia maovu, mimi pia nimemsamehe.
Walivyosema ni kwamba walikuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Kenya inakuwa na amani ndani ya serikali hii ya Jubilee, Jubilee ambayo inasherehekea ama taifa ambalo linasherehekea miaka 50 tangu ukombozi wa nchi hii kutoka kwa minyororo wa wakoloni. Jina langu ni Frank Otieno kutoka Bustani ya Uhuru, KTN Leo, Nairobi.